Tunavyozungumza leo, siku chache zilizopita tarehe 31 Mei 2020, Tanzania imevunja rekodi ya mapato katika sekta ya madini. Utakumbuka miaka minne hivi iliyopita, tunaelekea mitano sasa, nyuma huko tuliwahi kuweka lengo la kukusanya bilioni 160 na kitu mpaka 194, tukalivunja tukafika mpaka 301. Kuna wakati tukavunja tukaenda kwenye bilioni 310, tukavunja tukafika kwenye bilioni 400 hivi na ushe. Lakini kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaumaliza siku chache zijazo, mwezi huu Juni, tuliweka lengo gumu sana na wengi waliamini labda halitafikiwa, la kukusanya mapato kwa mwaka yanayofikia bilioni 470. Narudia tena, tuliweka lengo la kukusanya bilioni 470. Hivi leo tunapozungumza hapa, hiyo rekodi tumeivunja siku chache zilizopita. Tarehe 30, kufikia tarehe 31 Mei, ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya mwaka wa fedha kuisha, ile rekodi ya bilioni 470 tumeivunja. Kwa hiyo tumeivunja hii rekodi kutoka lengo la bilioni 470 kufikia tarehe 31 Mei, mwezi mmoja kabla tumekusanya tayari, mwezi mmoja kabla tumeshavunja rekodi kwa kukusanya bilioni 479, bilioni 479 na milioni 450. Hii ni mwezi mmoja kabla. Kwa hiyo ninachosema, kama nilivyosisitiza pale awali, hii ni serikali iliyopania kuleta mageuzi ya kweli kwa Watanzania, na fakta kubwa ukiangalia, cha kwanza ni msimamo binafsi wa Mheshimiwa Rais. Aliamini kwamba tuna kitu zaidi tunapaswa kukipata, kwa ile political will cha kwanza, lakini cha pili ni mtu ambaye anaamini maono yake hayo na anayasimamia. Kwa hiyo ukiangalia hii miaka minne mitano sasa, ameagiza maelekezo mengi pamoja na kuwapunguzia kodi wafanyabiashara wa sekta ya madini, wale wachimbaji wadogo, lakini tukawahamasisha kwamba sasa twende kwenye uwazi, wachimbe madini yao, wapeleke kwenye masoko yameanzishwa sasa hivi karibu mikoa yote, na tunakwenda sasa kwenye ngazi ya wilaya. Na lakini ukiangalia vile vile Mheshimiwa Rais kitu kingine kikubwa alikifanya ni kuzungusha ukuta wa Mererani. Watu wakazungumza sana kama kawaida yetu, watu wakalalamika kuzungusha ukuta sio suluhisho. Sasa leo mafanikio yote haya ni matokeo ya hizo jitihada za serikali chini ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini mafanikio yote haya ni matokeo ya Mheshimiwa Rais kufanya mambo kinyume na matarajio ya watu, kinyume na mazoea. Ukuta umejengwa, masoko yamejengwa. Leo tumevunja rekodi ya hizo kufikia bilioni 479, na naamini tusubirie mwisho wa mwezi huu Juni, kuna rekodi ya dunia tutaweka kwenye kukusanya mapato. Haya ni kwenye tafakuri hii ya mafanikio haya kwenye sekta ya madini na mabilioni haya ambayo tumeingiza. Mi niseme kitu kimoja na nisisitize tena, na naomba hii dhukuru hiyo ya Watanzania wote. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anapoamua kufanya jambo, kwa kweli kwa miaka hii minne mitano, kuna somo, wenye macho na waone, wenye masikio na wasikie. Akisema jambo kwamba na anaamini lina maslahi kwa Watanzania, usikurupuke ukapinga tu. Sasa leo kiko wapi? Watu wako hoi, wamesambaratika, hoja hakuna, kama nilivyosema hakuna miga wala hakuna mwiba. Mimi nasisitiza Mheshimiwa Rais anapoamua jambo, tulia kwanza, kaa nyumbani, piga chai kitumbua, piga soda yako baridi, tulia kwanza, mpe muda uone anavyofanya utekelezaji. Kwa hiyo nafikiri niwatakie kila la heri wa Tanzania. Asanteni sana.